Naam, wanasema kwamba mama ni shule tosha, na haya yamethibitika kwake Sam baada ya kupata ujuzi wa kutengeza mifuko ya kina dada kutoka kwa mamake.
Na mtazamaji, Fred Muoki anatuletea taarifa hii kwenye Kazi ni Kazi. Tazama.
Shukran za dhati. Karibu kwenye makala juma hili ya Kazi ni Kazi. Mimi ni Fredrick Muoki, natumai kwamba ubuheri wa afya. Kumbuka kwamba wanasema mwana mtukutu hali ugali mtupu, na hii leo nitakuwa nasemezana na Sam ambaye amejitosa katika biashara na utengenezaji wa mifuko ya kina dada katika soko la Mwariro katika makani ya Nairobi. Karibu sana Bwana Sam katika makala ya Kazi ni Kazi.
Naitwa Mwinga wa Njoroge ama Sam kwa urahisi. Huu ujuzi umekuwa hata iko documented kwa museums. The weaving part ya handmaking part ya chon baskets. So mamangu alikuwa na practice for a very long time. Kuna biashara bado unafanya zingine zingine, so nikaangalia nikaona hii skill yake naweza incorporate kwa biashara yangu na imlipe na inlipe na tuendeleze hii skill. So tulianza last year, hapo ndio concept nilianza kuconceptualize venye naweza ifanya nini modern. Juu chondo mingi ni chondo tu, haina any other functionality, so nikaona nikiongeza ngozi juu itakuwa durable na bado ita maintain urembo ya uzi, na nikaiweka ikuweka handbag ndani, but iko na mfuko wa kutoa mwenye ni waterproof, yenye ukibuy groceries zako zenye ni baridi ama ukienda swimming uweke nguo zako baridi, haiharibu kama ni laptop umeweka ndani, haiharibu notebooks zenye umeweka ndani. Unahitaji kwanza nyuzi za makonge, hizo ndio zinaipea hiyo shape. Second, unahitaji the uzi hizi zingine za kawaida, si za makonge. Sasa za makonge ni za kuipea shape, hizi zingine za kuipea urembo. Ya pili ni material ya ndani, alafu tena ngozi. Kioda design yenye haiko inakuwaga ni almost a week, a week and a half, juu ndio iviviwe na inikuja iwekwe ngozi, tuifanyie packaging mzuri, tumtumanishie ama akujie.
Tangu, hebu tueleze kwa nini unaipenda hii kazi yako?
Specifically ni juu na support skill ya mama yangu kwanza. Ya pili na try ku maintain the original bag ya Mwafrika, of which ilikuwa hiyo ya kushona na makonge na ku hizo zote. So that's why hii originally ndio the mother company hii hapa, na ukiangalia tuna collaborate na hao wamama wa huko ushago. So kwanza siifanyi kujikimu, naifanya kwanza igrow, isupport hao wamama na pia mimi ni support. But of which najua tu with time itafika hapo. Lakini ni biashara inaweza kulisha vizuri sana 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 sana. Kwa kizungu unasemaga if you snooze you lose. Ukilala unapoteza tu. Amka tu tafuta kitu ufanye.
Elezea watu wakitaka kupata bidhaa zako watakupata.
Utatupata pale Instagram tunajiita African Pride. Utapata kuna mifuko hapo, kuna hoodies, kuna t-shirts. Utapata kila kitu unahitaji hapo.
Mtazamaji, kumbuka kwamba wanasema hakuna refu lisilokuwa na ncha. Kumbuka kwamba makala ni ya Kazi ni Kazi. Tumefikia tamati ya makala ya juma hili. Na Sam anakumbusha kwamba kazi ni kazi. Umeona kwamba ubunifu wake umemwezesha kujiimarisha kimaisha na kujiendeleza kupata riziki ya kila siku. Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi, usibanduke. Shukran sana Bwana Sam.
Yeah, karibu.